Kiukweli tunawashukuru sana, lakini kama kuna kitu ambacho binafsi mimi kimenipa faraja kubwa sana, kwanza ni kukuta huku shughuli za kazi zinaendelea kama kawaida, na hii ni dhahiri shamili kwamba tayari tumesha upokea uongozi mpya kutokea ngazi ya juu, kutoka ngazi ya rais, na taratibu nyingine zinaendelea. Tumepata wabunge wetu, tutakwenda kupata spika wetu na viongozi wengine na baraza zima la mawaziri. Hii ni shukurani tosha kwa wananchi, kwa sababu pasipokuwa nyinyi basi haya yote yasingetendeka. Niwashukuru kwa kuwa mmeupokea huu uongozi. Pili, mmezungumzia swala la maji. Jamani, mmoja akasema kwamba tunahitaji huku mabomba maji safi na salama, lakini kabla hiyo haijaanza basi itumike hatua ya awali ya kuweza kujengea nini vile visima. Mtendaji, tafadhali naomba, lakini na bei ya kuvijengea viko kiasi gani hivyo vitajengwa na shaka kabisa, ili maji yasiweze kuingia ndani, akati utaratibu mwingine wa kuweza kuuisha na kuleta mabomba unaendelea kufanyika. Kuhusiana na hilo swala hilo hapo tumeweza kulimaliza, lakini kuna swala pia, makofi tafadhali kwa kulimaliza hilo swala. Kuna swala lingine la msingi sana ambalo limezungumzwa hapa juu ya watoto shule wanaenda mbali. Ila pili pia mtendaji naagiza kitu cha kwanza ili serikali iweze kuleta intervention, kwanza ni kutafuta eneo kama serikali hapa ya kijiji, eneo ambalo mnafikiri litakuwa sahihi bana, hapa shule ikijengwa basi itakuwa ni sehemu sahihi, kwa sababu serikali haiwezi ikaja moja kwa moja, labda tunataka tujenge sehemu ambayo sio haitaleta mafanikio. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaomba mtendaji pamoja na viongozi msoti eneo kwamba hili eneo lipo limeshapatikana. Hilo swala ni dogo sana, ni dogo sana na litafanyika, na nitalichukua na lipeleke kwa mkuu wa wilaya na litafanyika. Uwezo huo upo, bajeti zipo kwa ajili ya kuweza kujenga shule kwa ajili ya hao. Lakini kitu kingine pia ambacho sisi tunawashukuru ni kweli na nikiri kwamba moja kati ya mapato makubwa ya halmashauri yetu tunayapata hapa, lakini kweli nasikitika kwamba tuna miundombinu yetu ambayo sio imara na imekuwa labda ikichongwa kipindi ambacho kama hiki, lakini kipindi cha mvua inakuwa ni shida. Yaani kipindi cha mvua hakufikiki, licha hata kuwa hakufikiki, lakini ufanyaji kazi unapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia yamkini hata bei ya usafiri labda pikipiki inapanda kutokana na barabara yetu ni mbovu. Hili mimi nimelichukua na nitalipeleka kwa mkuu wa wilaya na pamoja na meneja wa TARURA ili aweze basi kutengeneza hizi barabara zisiishie tu kuchongwa. Kama mnavyoona barabara zimechongwa, lakini bado mpaka kufika huku bado ni changamoto. Ile imechongwa kipindi hiki, je, ikifika mvua kama ilivyokuwa Magara tulihangaika nao, lakini napoona huku kitu ambacho kinafaa ni rafu zege kama zilizojengwa zile za Magara, ndio kitu ambacho kinatakiwa kifanyike huku. Yaani kweli si kweli? Na hilo linawezekana. Madini, madini. Sasa kwenye madini kweli tushinde kujenga rafu zege zile karavati ambazo kama tumezijenga anilia, akati huku ndo kunaleta pato kubwa sana. 9,000 mtu akipata 100,000 zaidi ya 9,000 anatoa kama kodi, afu ili ishindikane. Mimi niwaombe kitu kimoja, niwaombe tu sana muwe wasikivu ili itafanyiwa kazi, sio kwamba na sisi wenyewe hatujui, kwa sababu sisi tunahitaji kuwafikia, alafu pia tunapata shida kwa sababu wananchi wakati mwingine wanahitaji huduma za kufika ofisini mjini, ila namna ya kufika inakuwa ni shida. Sasa hii shida sio ya kwenu nyinyi, shida ni ya kwetu sote, kwa sababu hata sisi pia tunaitumia hii barabara. Inamaanisha tukishindwa kurekebisha hii barabara ni kama tumewasaliti wananchi, ni kama sasa sisi tumekifanya hiki kiwe kisiwa kwamba hatuwahitaji hawa wananchi. Kesho na kesho kutwa Viongozi sisi tukija huku hamtatusikiliza, kwa sababu leo mmeyatoa haya mambo makubwa kama swala la maji linaenda kufanyiwa kazi, ni swala dogo sana, lakini swala la shule kwa ajili ya watoto wanaenda mbali linaenda kufanyiwa pia nini, linaenda kufanyiwa pia kazi. Kwa kuhusiana na hilo jamani, mimi niwatoe shaka kuhusiana na hilo, niwatoe shaka. Tumekuja kwa lengo la kutenda kazi. Sisi wote hapa tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tumekuja kumsaidia. Kwa hiyo tusipofanya vizuri au kuwasikiliza nyie wananchi, kama mna kero kama hizi huku chini, basi haina haja ya kuwepo hapa. Kwa ndo maana ninawaahidi tunaenda kulimaliza swala la maji, tunaenda kulimaliza hilo swala la barabara ambao mmelizungumzia. Maana tusipofanya hivyo, basi hata uzalishaji si unaenda kupungua kwenye madini. Tunapata wapi nguvu ya kumdai mtu kodi akati hatujarekebisha barabara? Tunapata wapi mtu nguvu ya kumdai kodi akati anatumia maji machafu ambayo anamfanya aumwe, na akiumwa hana hela ya kujitibia? Kwa hiyo mmezungumza vitu vikuu muhimu sana ambavyo hata vipo kwenye dira yetu ya mwaka 2025 na 50. Lakini pia swala lingine la muhimu ambalo amelizungumza ni swala la umeme. Kweli umeme umefika, lakini mpaka mmeweza kujua kwamba tatizo kumbe ni transformer. Transformer.